Tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sio tunaelewana? Haleluya. Anasema hivi, kwanza niangalie vizuri. Anasema mimi Mungu nimeshaondoa tayari, yaani iko kikombe cha hasira yake. Huyo shetani aliyokutesa kwa hasira, amekumilikisha magonjwa kwa hasira, mimi Mungu nimeshaondoa tayari. Anasema nimeshaondoa. Hata leo ukimtazama Mungu anaondoa. Hiyo shida anaondoa, huo ugonjwa anaondoa, hiyo chuki moyoni mwako anaondoa, mzigo wa mateso uliobeba moyoni mwako, wewe mtazame Mungu tu, sema ni wewe Bwana, anaondoa leo. Anasema hautakinywea tena. Bwana Yesu asifiwe. Hautateseka tena, hautafungwa tena, hautaonewa tena, hautachukiwa tena, kwa maana Mungu akiingia kake, shetani lazima akimbie, kwa maana ufalme wake unashuka na nguvu zake zinashuka na uwezo wake unashuka na mamlaka yake inashuka, ufalme wa shetani unakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanatamani ufalme wa Mungu ushuke kwao? Jioni ya leo ufalme wa shetani ukimbie. Wanakuogopa kwa maana mwenye nyumba kashafika tayari, kwa maana alishahidi amesema hivi, mili yenu ni hekalu la Roho aliye Mtakatifu, sio pango la shetani na magonjwa yake, hapana, sio pango la shetani na machuki yake, no, sio hivyo. Anasema hivi, ila ni nyumba ya Bwana. Mwili wako ni nyumba ya Bwana, sio nyumba ya magonjwa, sio nyumba ya vifungo, sio nyumba ya matatizo, hapana. Mwenye nyumba anashuka leo. Bwana Yesu asifiwe. Tamani mwenye nyumba aingie leo. Yesu Kristo anashuka leo. Akisha shuka tayari, hiyo changamoto haitakaa tena ndani yako, lazima ikimbie, kwa maana Yesu anashuka na nguvu zake na ufalme wake anashuka. Bwana Yesu asifiwe.